Mgeni wetu mheshimiwa siku ya leo, tuweze kuanza na mapema maswali. Naomba umpe maiki. Habari ya jioni.
Si mbaya.
Naona wewe ni mmoja katika wenye kuweka ahadi na kutekeleza ahadi yao. Mkristo ambaye nimemuona kidogo ako na utaratibu mzuri. Wengi hutuambia kesho nitakuja, lakini ukimtafuta hata hapatikani, hayuko Elia.
Nilikuja mapema, muko umeanza sasa.
Unajua tunatoka mbali, Githurai sio hapa. Sasa nauliza hivi Muriithi,
Uliza.
jana kuna mahala tulikwamia, sijui kama unataka tuanzie kwa jana ama uko na swali lingine.
Tulikuwa hiyo ya jana tuiongee leo.
Ehe, ambaye ya jana ilihusu nini?
Ubatizo.
Naam, na ikawa unanieleza sijui mpaka nizaliwe mara ya ngapi.
Ya pili.
Mimi unajua nilishangaa, ni vile sikuwa na time, lakini leo time ipo.
Sawa.
Kile kinanishangaza, nitazaliwaje mara ya pili?
Hey.
Nitarudi ndani ya tumbo ya mama yangu nizaliwe tena?
Kuna maswali kama hiyo iliulizwa na Nikodemo. Wacha turudishiwe na Biblia takatifu ndani ya Yohana 3:3-5.
Sawa. Ndipo hapo hapo tulikuwa tunataka turudishiwe.
Yohana 3:5 inasema hivi, 3:5 kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Hebu mpe kipaza sauti. Muriithi, maandiko yanasema mtu asipozaliwa kwa nini
Uliza. Kwa maji na Roho
hawezi nini?
ingia katika ufalme wa Mungu
Ina maana sharti ya kuingia ufalme wa Mungu lazima uzaliwe kwa maji na nini?
na Roho.
Sasa mimi ningependa unifundishe, maana hili andiko ni lako. Maji ni nini na roho ni nini?
Maji siko kwa mto.
Sasa kuzaliwa kwa maji ni kuzaliwa kwa maji ya mto.
Hapana, utaenda ubatizwe, kisha Roho wa Mungu atashuka ndani yako kama venye Yesu alibatizwa na Yohana na mbingu ikafunguka na Roho wa Mungu akashuka akiwa kama ishara kama ya jiwa ndani yake.
Kwa hivyo hapa Yesu aliposema kuzaliwa kwa maji ni niende kwa mto nitumbukizwe.
Lazima uende kwa mto.
Unalo andiko linalosema maji ni kwenda kwa mto kubatizwa.
Nikuulize swali. Yesu alienda wapi?
Mpe huyo maiki msomaji.
Mwalimu,
Andiko linatafsiriwa kwa andiko. Tumuulize mwanafunzi wa Yesu Petero, kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa vipi? Petero wa kwanza 1:23.
Petro wa kwanza 1:23 inasema hivi, Petro wa kwanza 1:23 inasema hivi, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
1:23. Ndio. Sikiliza Bwana Muriithi. Petero mwanafunzi wa Yesu analeta ufafanuzi hapa. Anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
sio kwa mbegu inayoharibika,
bali kwa ile isiyoharibika,
bali kwa ile isiyoharibika.
kwa neno la Mungu lenye uzima.
Mpe. Kumbe kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa nini?
Amesoma la andiko linasema ni kwa mbegu. Tuko katika
Haikusema kwa mbegu. Rudia tena.
1:23 Petro wa kwanza inasema hivi, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Ndio. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
sio kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika,
bali hiyo mbegu isiyoharibika ni ipi? Ati kwa nini?
kwa neno la Mungu lenye uzima.
Mpe. Kumbe kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa nini?
Kwanza uzaliwe na maji ndiposa ukubalike.
Andiko limesema hapa kwa neno, sawa?
Ni kwa neno ni sawa.
Wewe maji, wewe ndio ulileta tafsiri yako.
Ndiposa hilo neno
Subiri kwanza. Maji uliweka tafsiri yako, ukasema maji ni maji ya mto, lakini Biblia inapotaja maji haimaanishi kwenda mtoni.
Wacha kwanza tupate neno liko ndani ya Mathayo.
Subiri kabla uende pale. Mathayo neno lingine, hapa niko katika neno maji.
Ndio hiyo na
Hebu pewe kidogo kwanza.
sawa.
Msomaji, wacha kwanza tumfundishe Muriithi ajue maji ni nini.
Mwalimu,
Unajua yeye akisikia maji anatupeleka kwa mto ama kwa tap, kwa maana siku hizi kumejaa tap vijijini. Maji, Yesu aliposema kuzaliwa kwa maji na Roho, maji alimaanisha ni nini? Na ndio nikakupeleka kwa Petero. Petero amesema ni kuzaliwa kwa neno la Mungu. Tuulize tafsiri ya neno maji ni ipi katika Biblia. Twende katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 23.
Yeremia
Sijui ni 23 ama ni ngapi? 31:8, kitu kama hiyo. Andiko linaenda kulitoka. 1
31:8 inasema hivi, tazama, 9, watakuja kwa kulia,
9. Watakuja kwa kulia?
watakuja kwa kulia.
Hapana. Mimi sitaki mambo ya nini. Mimi nataka tafsiri ya neno maji. Hiyo sio Yeremia nini. Yeremia 5:14.
Yeremia 5:14. Yeremia
Yeremia 5:14.
5:14 inasema hivi, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
Ndio. Ndio. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
kwa sababu nimesema neno hili,
kwa sababu nimesema neno hili.
tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto.
Hiyo ni 5:14.
5:14.
Hiyo andiko sawa, iko hapo hapo Yeremia, lakini sawa, mpe mic. Andiko nasema mumefanya kosa moja, mumeniacha mimi Mungu niliye chemichemi ya maji ya uzima. Mungu mwenyewe anajitambulisha kama chemichemi ya maji. Kuzaliwa kwa maji ni kuzaliwa kwa neno la Mungu, sio kutumbukizwa ndani ya mto Jordan ama ndani ya mto. Na kama wewe umetumbukizwa ndani ya mto, inafaa ubatizwe tena. Unajua hivyo?
Msimamo wangu ni pale pale.
Utumbukizwe ndani ya maji.
Nizaliwe mara ya pili.
Na mimi kuzaliwa mara ya pili ni kwa neno la Mungu.
Ni sawa hilo neno, wakati unapobatizwa unakubalika.
Ndio. Sasa wewe umebatizwa kupitia nini?
Maji naye Roho wa Mungu akashuka ndani yangu.
Kwa hivyo wewe ulitumbukizwa ndani ya maji, alafu Roho wa Mungu akashuka ndani yako.
Kama venye nanena ndani ya Marko.
Huo ni ubatizo. Nani alibatiza na maji?
Yohana, hata Yesu alibatiza.
Nipe andiko moja Yesu alibatiza mtu na maji, unibatize hapa. Andiko moja tu, Yesu akatumbukiza mtu ndani ya maji, unibatize.
Yohana 3:22 23.
Ikija andiko Yesu, hiyo andiko inasema Yesu akabatiza huko. Ikija andiko Yesu akabatiza watu na maji, leo nabatizwa. Na mimi nitakupa ubatizo wa Yesu.
3:22. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza.
Yesu ndio akafanya nini? Mpe. Yesu,
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Mpe mic. Mpe mic.
Kwanza sikia hapo kidogo. Yesu akabatiza, Yohana naye walikuwa pamoja naye.
Ndio. Yohana na yeye alikuwa Enoni, kwa sababu huko Enoni mahala alikuwa Yohana
Alikuwa saidi ni sawa.
Kulikuwa na maji tele.
Kumbe Yohana alikuwa akibatiza watu na nini?
Na maji.
Lakini Yesu akafanya nini?
Alibatiza.
Akitumia mbinu gani?
Haya, tusomewe ndani ya
Mbinu ya Yesu ya kubatiza. Ya Yohana hatuna shida. Yohana anabatiza watu na maji, na wewe umebatizwa na maji.
Mariko 10:39.
Yesu alibatiza na nini?
Nataka alibatiza na
Sawa, sijakataa. Yohana tunajua kabatiza na kabatiza kutumia maji. Yesu alibatiza akitumia mbinu gani? Alitumia nini?
Lazima ielezwe ni maji alitumia, na unajua maji ndio inabatizana.
Sijui mimi, nauliza, tuulize Yohana.
Sawa basi tusomee ndani ya Mariko 10:39.
Haya, msomee kwanza. Alafu ukishasomewa tumuulize Yohana, wewe umebatiza na maji, Yesu alitumia nini? Maana lazima Yesu kuna kile alitumia. Yesu hakupeleka watu ndani ya mto. Yohana ndiye aliyekuwa akifuata kule kuna maji mengi ndiye atumbukize watu. Teremka chini.
Wakamwambia, Yohana 10, Marko 10:39.
39.
Wakamwambia, twaweza Yesu, twaweza.
Ndio.
Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizao mimi mtabatizwa.
Ndio. Mtakinywea. Safi. Ninao? Mpe. Ubatizo ambao Yesu anabatiza nao mtafanywa nini?
Watabatizwa.
Huo ubatizo wa Yesu ni upi? Maana wa Yohana ni wa maji, wa Yesu ni wa nini?
Swali hapa ni mimi tunaongea na wewe na kuuliza hivi, ndiposa Yesu aende akakute Yohana Jorodani ndiye ambatize? Kwa nini angefanya hilo jambo unataka kuoneshana lilikuwa yeye ajibatize yeye mwenyewe?
Mpe maiki 3:11 Mathayo. Sikiliza sasa vitu.
3:11 Mathayo.
Kwanza hiyo ya Yohana Yesu kwenda Jordani, there is a lot of contradiction. There is no enough proof to prove that. Teremka chini.
3:11 Mathayo inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Ndio. Inasema nini? Hebu mpe mic. Nani huyo anabatiza kwa maji ili watu wasamehewe nini?
Ni Yohana. Dhambi.
Haya, safi, teremka chini.
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
Mpe. Anayekuja nyuma yake ni nani?
Ni Yesu.
Ako na nguvu kuliko nani?
Yohana.
Maliza andiko sasa.
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Safi.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na nini? Mpe. Hiyo formula nimekupatia.
Anaye.
Yesu akibatiza hatatumia maji, atatumia nini?
Si ni wewe unasema?
Mpe huyo maiki.
Amesoma
Mpe maiki, mpe maiki. Mimi sisemi. Imekuwa sasa ni mimi nasema. Rudia andiko, Biblia iseme, sitaki niseme mimi.
Biblia inasema hivi,
Kumbe huyu bwana amebatizwa na ubatizo outdated wa Yohana.
yuko analog bado
Ako analog na tushaingia digital. Wewe ulienda kutumbukizwa ndani ya maji, hiyo ni analog.
mtihani huo.
Kuna mwenye nguvu, Bwana Yesu yuko digital. Sikiliza vitu, teremka chini.
3:11 ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Ndio
Kwani mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
mimi Yohana nawabatiza kwa maji ili msamehewe dhambi kwa ajili ya toba,
bali yeye ajaye nyuma yangu
bali yeye ajaye nyuma yangu
ana nguvu kuliko mimi,
ako na nguvu kuliko mimi,
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
wala sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Mpe. Unasikia?
Sikia.
Ubatizo wa Yesu aliyobatiza watu nao ni ubatizo wa Roho na nini?
Na moto
Na wewe umebatizwa na nini?
na maji.
Inafaa ubatizwe nini?
Nilibatizwa na maji na Roho wa Mungu akashuka ndani yangu.
Mpe huyo maiki msomaji kidogo, kabla twende sana.
Ngoja kidogo. Na ukue, naomba uache kuwa na wakati mwingi, angalau hata mimi unanipa wakati.
Msomaji, mpe huyo maiki. Nitakupa nafasi kidogo tu. 14:6 Yohana.
14:6 Yohana Mtakatifu inasema, akasema, mimi ndimi njia,
Ndio. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mlevi, ukitaka kufika kwa Mungu ufuate njia ya nani?
Si ya Yesu.
Na Yesu anabatiza kwa Roho na nini?
Nabatiza kwa maji,
Wewe anabatiza kwa nini?
kwa Roho. Lazima tubatizwe na maji.
Hiyo yako mpe hiyo maiki.
Kabla nimpe, wacha kusema tu apewe maiki. Hilo andiko liko tumesoma ndani ya Mathayo.
3:16 isomwe.
Nataka kusoma.
Yaani wewe una lazima tu umfuate Yohana badala ya Yesu. Leo unampiga Yesu kwa sababu ulitumbukizwa ndani ya maji na Yesu mambo ya Yesu. Hatuzungumzii Yesu alibatizwa na nini, tunazungumza tunafaa kubatizwa na nini, kwa sababu wakati huu sio wakati wa Yohana. Ule ubatizo wa maji ni dhaifu, hauna nguvu. Yeye Yohana anasema yule anayekuja nyuma yangu ako na nguvu kuliko mimi. Hii ya moto ndio ina nguvu, na ndio nataka leo ukimaliza hapo tunakubatiza na moto hapa. Msomee andiko lake alafu tumbatize.
3:11 inasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Alikwambia 3 Mathayo ngapi? Ulitaka ipi?
Nataka ni sawa, nataka kuuliza swali moja. Atatubatiza kwa Roho na moto.
Na moto.
Sasa Roho huo wa Mungu ambaye alishuka akaingia ndani ya Yesu Kristo, wakati unapozaliwa mara ya pili, kwa sababu hata wewe sasa hapa huna huyo roho ati wa kufanya ati nibatizwe kama wewe.
Mimi niko naye.
Unaona?
Niko naye.
Sikiza kwanza. Yesu wakati alipoenda kwa Yohana ndio ambatize, alifuata sheria ya kumuonesha kuwa watu wote wanafaa wabatizwe kama yeye.
Hapo niko na shaka.
Kwa nini?
1:6 kitabu cha Marko.
1:6 Marko inasema hivi,
Ndio. Ananiuliza hii shaka yangu ni kwa nini, inatokea wapi? Teremka chini.
1:6, na Yohana alikuwa amevaa.
Ndio. Na Yohana anza 1:1 ngapi? Yohana alitokea.
Yohana alitokea.
Hiyo hiyo.
1:4, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Ndio. Ndio. Mpe. Yohana alikuwa akibatiza watu waondolewe nini?
Ondoleo la dhambi.
Swali nauliza swali kidogo, simple as drinking a glass of water. Yesu alikuwa na dhambi?
Hapana.
Anabatizwa na Yohana aondolewe lini?
Alikuwa ili tufuate hivyo sisi ambao tuko nyuma.
Andiko limesema Yohana, unajua Yohana hakuanza kubatiza Yesu. Subiri. Yohana hakuanza kubatiza ati na Yesu, alianza hapo kabla.
Alibatiza
Sawa, hata kabla ya Yesu Yohana alikuwa akibatiza. Na alikuwa akibatiza watu ili waondolewe nini?
dhambi.
Sasa naye Yesu anabatizwa aondolewe lini?
Yesu alibatizwa.
Na wewe umetueleza hana dhambi, anaondolewa lini?
Ndio. Sikiza. Yesu alikuwa anabatizwa ili tufuate hiyo njia.
Kwani waliokuwa wamebatizwa na Yohana kabla ya Yesu walikuwa hawajui kwamba wanafaa kufuata hiyo njia?
Alikuwa anaeleza pia kuna yeye anayekuja, na tumesomewa hapa ati atakuja na sina hata nguvu ya kufungua hata kama viatu za kamba za viatu zake.
Na Yesu atakayekuja atabatiza kwa Roho na nini?
Na moto.
Lakini wewe ukubatizwa kwa Roho na moto, ulibatizwa na nini?
Nilibatizwa na maji na Roho wa Mungu akaingia ndani yangu.
Toyo maiki.
Kabla nimpe kwanza. Unajua sasa ulikuwa unanieleza na mimi siwache niulize. Nataka tusomewe ndani ya Marko 16:16.
Ikimalizwa hiyo na kuonesha inafaa tukubatize tena, maana ubatizo wako ni dhaifu, hauna kinga, madhambi umejaza mpaka tukubatize sisi hapa tukuondolee.
Marko 16:16 inasema hivi, 16:16, aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Ndio, ndio inasema nini? Hapa dharibu.
asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya.
Anasema tuendelee. Harakisha kijana.
Haya.
Nini sasa? Si ndio umetoa andiko?
Na si umesomewa?
Imesema kwamba aaminie na kuokoka atafanywa nini?
Atabatizwa.
Ina maana wewe umefanya nini?
Nimeamini na nikabatizwa.
Na ukafanya nini? Ukaokoka, si ndio?
Si ndio?
Tena andiko linaendelea.
Nataka kwanza
Subiri kwanza, pole pole. Andiko linatuambia ukitaka kujua hao watu ambao wameamini na kubatizwa kuna dalili zao. Sawa? Mleithi, hebu rudia hilo andiko twende nalo pole pole. Maana mimi siamini wewe umebatizwa na kuokoka. Saa hii wewe ndio utafanya niamini, maana kuna ishara zenyewe. 16:16.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Anayeamini na kubatizwa ataokoka. Wewe umetuambia umeamini, umebatizwa, kwa hivyo umefanya nini?
Nimeokoka.
Mleithi ameokoka.
Nimeokoka, ya.
Mleithi ndarĩ na mehia. Teremka chini.
asiyeamini atahukumiwa.
Mpe yule ambaye hataamini kama mimi atafanywa nini?
Utahukumiwa.
Very good. Teremka chini.
Na ishara hizi
Na hizi dalili, ishara, dalili hizi ishara,
zitafuatana na hao waaminiao.
Hizi ni dalili za watu ambao wameamini, sio kama mimi. Najua mimi hizo imani sina. Imani ziko na huyu kama anavyotueleza. Ukitaka kujua mtu ameamini na kubatizwa na ameokoka, utafuata hizi dalili. Ya kwanza,
Kwa jina langu watatoa pepo.
mpe Mreithi. Kwa jina la Yesu unaweza toa pepo.
Ndio.
Unamwona huyu ameokoka kabisa kabisa.
Naweza toa pepo.
Mimi hata sina shida na wewe.
Na ndiposa niko hapa.
Hujajua tuko na Dr. Suleimani. Teremka chini.
Inazidi kusema watasema kwa lugha mpya.
Ndio. Mpe lugha mpya unaweza.
Naweza tafsiri ikisemwa.
Wewe kijana hujapata, angalia hapo. Kwa hivyo lugha mpya zikisemwa utafanya nini?
Yani tafsiri.
Mpe maiki, teremka chini. Huyu ameokoka kabisa.
Huyu mia mia.
Pale tumefikia, huyu ameokoka. Teremka chini.
Watashika nyoka,
Mpe Mreithi. Kabla akiletwa hapo unaweza shika.
Unajua Yesu akiongea hiyo andiko likiandikwa inamaanisha hata ikawa ni jambo gani limekuja likiwa roba unakaaje, utaweza kulipita.
Hata nyoka unaweza fanya nini?
Unaweza mshika.
Mreithi anaweza shika nyoka. Wewe niletee poison. Tafuta poison yoyote ulete hapa. Nenda uchukue hata kama ni marathon pale uniletee hapa. Maliza andiko. Mreithi lazima leo tujue kama ameokoka.
hata wakinywa kitu cha kufisha,
Wewe niletee, wewe lete hata kama dawa ya kunguni. Hata kama pesa haitoshi lete, ongezea, ulete dawa ya kunguni hapa.
ama mafuta taa lita 5 hivi.
Mafuta taa haiwezi fanya kitu. Nataka dawa ya kunguni. Hata ndio.
Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Ndio. Hebu harakisha kijana, niletee dawa ya kunguni huyo akunywe. Asipokufa tutajua amefanya nini.
Ameokoka,
Na asiruke, maana ametuambia kwamba akiletewa mwenye pepo atafanya nini? Huyo nitatoa. Lugha mpya nitaongea. Akiletewa nyoka naweza shika, kwa sababu anajua hapa hatuna mtu ambaye ako na pepo ambaye atatoa.
nitashika
Lugha mpya anajua anaweza tukoroga mlindi. Kushika nyoka anajua nyoka kulehero kobra aloida. Lakini poison mlevi utakunywa, utuambie ndio tujue kama umeokoka. Mpe mic.
anayo
Kuna bahati imechelewa.
Niko nayo. Niko nayo mic sema.
Mimi nataka ukunywe poison. Usipokufa hautakunywa, kumaanisha hujafanya nini?
Poison sitakunywa. Kwa sababu hiyo ni kama kujaribu Mungu, sitakwenda utakufa.
Si Mungu. Mpe huyo mic.
Unaona?
Mpe mic tuangalie. Anasema kumpatia poison ni kama kumjaribu Mungu, lakini ukimletea nyoka atashika.
kwa lugha mpya ataongea.
Lugha mpya ataongea.
Yesu kujaribu Mungu.
Ukileta mtu mwenye pepo atatoa, lakini kwa kunywa poison ni kujaribu nani?
Mungu
Unaona Viswahili za hawa watu wa wokovu.
ujanja
Ujanja, Biblia inasema nini? Hakuna ujanja hapa.
Msomaji, kitabu ni waraka wa kwanza Yohana 4:1.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.
4:1 inasema hivi:
Imekuwaje poison imekosekana huku? Kai huko mteuragaga.
pole pole pole.
Hata kukuni hakuna huku.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Unasikia Mredi? Tunaambiwa tusikuamini amini hivyo. Wapenzi, msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Bali zijaribuni hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu.
Ndio lazima akunywe poison tuone kama atakufa. Kama hawezi kufa, tunajua huyu ametokana na Mungu. Akikufa, tunajua ndivyo hivyo, tunapeleka moshari. Mpe mic. Unasikia? Kwa hivyo sio unatuambia tu nimeokoka alafu tusikujaribu.
Wacha nikuambie kitu moja. Sio kusema ati juu wewe ni Muislamu lazima upewe sumu ndio ukubalike.
Mimi sio lazima, maana mimi sijaokoka.
Unaona? Hata yeye Mungu hapendi mtu mjinga.
Wewe andiko limetueleza vizuri kwamba wewe kumbe imekuwa sasa wewe umekuwa ni mwerevu. Wakati wa nyoka ulikuwa ni mjinga unaweza shika.
Hapana.
Wakati wa lugha mpya ulikuwa ni mjinga unaweza ongea. Ilipofikia ni wakati wa kutoa pepo ulikuwa ni mjinga unaweza toa. Lakini ikifika wakati wa kunywa poison, Mungu hapendi wajinga, unakuwa mwerevu.
Hilo andiko acha nikueleze. Si nimeamini Mungu. Yenda ikawa naweza pangiwa mpango na hapo mbaya ama nini, lakini Mungu anaweza fanya nikapita katika lile jambo.
Hebu mpe huyo maiki msomaji.
Na wewe unipei muda, kila nikisema mpe mic. Si ungoje kidogo.
Haya, nakungojea.
Nataka tusomewe andiko kwanza.
Hebu nione kwanza Waislamu wangapi wako hapa. Naona mchungaji pale na Biblia kubwa. Haya, mkono chini. Wakristo wa kweli. Haya, hata yule ako na Biblia. Mchungaji mwenye Biblia, habari gani? Naomba nikusalimie bwana. Wachungaji ni watu wa muhimu. Njoo kidogo unisalimie. Huyu ni Mkristo mwenzako ameokoka. Njoo kidogo pia. Nakupa nafasi, karibu. Utapewa maiki uongee hapo. Usipeleke. Akaribia hapo apewe maiki aongee. Mbona uongee ukiwa mbali? Huyo ni Mkristo mwenzako, kaa chini.
Ningekuomba ndugu yangu,
Kwanza unaitwa nani?
wakati mnapoongea,
Mimi naitwa Yusuf, unaitwa nani?
naitwa Boniface.
Wewe ni pastor?
Ngoja ndugu yangu,
Haya, nangoja.
mimi unajua katika hii mihadhara nimeihudhuria sana, lakini ningekusihi uelewe katika mambo yote, wewe kama si Mkristo hawezi ukafundisha Mkristo juu ya ukombozi, ila akufundishe.
Ndio. Mimi nilitoka kwa Ukristo. Mimi nilitoka huko.
Tunapoongea maandiko nasema katika kitabu cha waraka wa Yohana, ni nani mpinga Kristo?
Gapi?
Ni yule asiamini Kristo ni mwana wa Mungu.
Andiko gani hiyo? Ipeano isomwe.
Nitakupatia, nitakaa pale nipekue na nikuje.
Aweka hapo, usitoroke.
Kwa hivyo ningefurahia sana kama ungejifundisha, unatufundisha dini la Kiislamu, lakini wewe kama si Mkristo utafundishaje Ukristo?
Usitoroke. Sikiliza sasa, usiende. Mimi nilikuwa Mkristo miaka 18 nimekuwa ndani ya Ukristo, ndio nina uwezo wa kufundisha Ukristo. Kama si, mimi kama ni kanisani nilipitia, nilikuwa kijana wa kwaya huko, ile naruka ruka sababu nimeokoka, nilikuwa Mkristo bana. Sasa mimi ni Muislamu. So mzee wangu bwana pastor, ukirudi hapa uje na hilo andiko linasema ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu lazima uamini. Maana hiyo bibi siamini. Wewe mraibi.
Nilikuwa nisomee mahali kwanza akaongea.
Haya somewa.
Ndani ya Yohana 3:36.
Haya somewa.
3:36 Yohana,
Yule amebeba Biblia lakini anakimbia. Yaani anasema amebeba silaha ya Mungu lakini hata hawezi kutulia hapa. Na yeye ndiye amebeba silaha, wewe hujabeba. Biblia ni silaha ya Mungu na anatoroka.
amwaminiye mwana yuna uzima wa milele.
Hajiamini yule. Sio Mkristo wa kweli. Angekuwa Mkristo wa kweli angekaa hapo. Kama Mkristo wa kweli akuje.
Tena yeye anajua Ukristo, aje atufundishe.
Anasema mimi sijui. Wewe mzee, pastor, wewe unajua Hapa.
Kwanza mwalimu namwekea challenge kama msomaji, anipe aya moja tu kwa Biblia.
Ndio inataja, hata mimi nabatizwa.
Ukristo nabatizwa, si ni mchungaji?
Alete tu andiko moja kwa hiyo Biblia yake,
Ukristo.
hata isiseme ni nini. Yaani kama vile unaosoma Kiswahili kuna neno nyumba, ije isomwe tu kwa Biblia neno Ukristo, twende kanisani.
Aje aseme hapa sote tena.
Haya, amesikia.
Amesikia.
Haya, msomea huyo yake.
Tatu ngapi? 3:16.
Wewe atakuwa 36.
3:36. Aminiye amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ehe. Mada inabadilika. Mpe mic. Mada inabadilika, unabadilisha mada.
Hapana.
Mada ya mwana ni ya ule mchungaji. Mada yako ni ya ubatizo ambayo mimi nataka wewe tukubatize tena.
Ndio hiyo. Hiyo hapana.
19:1 Matendo ya Mitume mpaka ubatizwe tena. Hii ya maji imepitwa na wakati. 1 Matendo ya Mitume.
19:1 Matendo ya Mitume.
Na kama ni ya maji hata nitakuonesha mpaka Waislamu wote hawa hujibatiza. Mebatithagia othe, gũtirĩ mũndũ ũtebatithĩtie haha. Ona niĩ ndĩbatithagia o mũthenya. No nginya ndokĩra batithiwe o mũthenya.
Arakwĩra kũu nĩ gũtubĩra.
Atĩ gũtubĩra. Nĩngũmuonia ona ngũkũ rĩrĩa ũramĩikia thĩinĩ wa maĩ ũguo ũkĩmĩrutaga ũcio nĩ ũbatithio. Gũbatithia ngũkũ nĩngũkuonia maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Biblia, ona ngũkũ nĩ ibatithagio. Teremka chini.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu,
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, Paulo alifika Efeso.
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko,
Paulo alikutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Ehe.
akawauliza,
Paulo anauliza wale wanafunzi, ndio,
je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
je, nyinyi mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la,
Wale wanafunzi wakamwambia Paulo, la, sisi hata
hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu
kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu sisi hatukusikia.
hatukusikia. Akawauliza,
Bwana Paulo akauliza wale jamaa, ehe,
basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wale wanafunzi waliokuwa hawajui hata habari ya Roho Mtakatifu walisema walibatizwa kwa ubatizo wa nini?
Wa Yohana.
Ambao ni wa kutumbukizwa ndani ya nini?
Ya maji.
Kama ulivyotumbukizwa na wewe ndani ya nini?
Ya maji.
Mpe maiki amalize andiko.
Ngoja.
Andiko tuliko nusu, hatujamaliza andiko.
Lakini sitaki ati unakaa unaniuliza, alafu tena unasema peana, inakaa ni kama unaniuliza nikijibu unaniambia nipeane nini?
Lazima nikuulize. Tunamaliza andiko.
Ya.
Maana lazima ningekuuliza kwa sababu hao watu wamebatizwa kama wewe, walitumbukizwa ndani ya maji kama wewe. Teremka chini.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia haya
Waliposikia haya
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
mpe. Kumbe walikuwa wamebatizwa mwanzo na maji, lakini waliposikia habari za Yesu ilibidi tena wabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu.
Wakabatizwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Ina maana hata wewe unafaa ubatizwe mara ya ngapi?
Hata Yohana akibatiza alikuwa anawaambia kunaye atakuja.
Na ndio hivyo, na mimi hapo ndipo niko.
Si unaona? Kwa hivyo Yesu wakati alikuja lazima wangebatizwa ndiposa Roho wa Mungu naye ashuke ndani yao
Na Yesu ubatizo wake ni wa roho na nini?
na moto.
Hakuna nini?
Maji iko.
Hiyo ni yako. Maana ya Yesu haina maji.
Nataka kuuliza swali hii. Yesu mwenyewe si alibatizwa?
Sina uhakika kwa sababu Yesu tumeona kwamba hakuwa na dhambi na yeye Bwana Yohana anabatiza wenye dhambi. Sasa inashangaza Yesu anabatizwa aondolewe nini?
Hebu tusomewe ndani ya Yohana 3. 3.
Isomo.
Isomwe hapo.
Yohana
Hebu nione Waislamu wangapi wako jioni ya leo.
Mkono chini, hebu nione Wakristo wa kweli. Aya, wapo. Nisalimie brother bana. Njoo unisalimie. Sasa unanipigia makofi badala unisalimie. Njoo unisalimie bana. Watu waitie. Sema vipi hali?
Poa.
Hebu salimia wale pia pale. Nenda uwasalimie.
Mike utapata pale.
Pale utapewa microphone. Nenda utapewa mpaka microphone.
Lakini usiende,
Nenda usalimie mlindi pale na usalimie huyo.
bora usiende nayo.
Eli.
Sitekawe.
Huyo anataka mic sana.
Bedpinyo mera, bedpinyo tini.
Mkaribishe umpe mic. Akikaa tu umpatie mic. Weka pia hapo chini. Kaa tu.
Mera bedpin matini.
Hebu mpe mic, anataka mic huyo. Omera. Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Brother Godfrey Opete Olayo.
Opete Olayo.
Yes.
Brother.
Yes, my friend.
Kwani wewe ni evangelist?
Hapana, mimi si mwinjilisti, bali mimi ni mtoto wa Yesu.
Oh, wewe ni mtoto wa Yesu.
Yeah.
Na Yesu ni mtoto ya nani?
Ya Mungu Baba ambaye
Kwa hivyo wewe unamuita Mungu nani?
namuita Baba.
Vipi na wewe ni mtoto wa Yesu na Yesu ni mtoto ya Mungu?
Ngoja.
Hauoni wewe unakuja kutuambia leo Mungu anapata sifa nyingine anakuwa babu?
Yesu ndio Bwana, Yesu ndio Mungu.
Oh, Yesu ndiye Mungu.
Ndio Bwana tena.
Ila lillahi, una andiko linalosema Yesu ndiye Mungu?
Hebu tusome John chapter 14.
Haya, msomee. Huyu amekuja na lake lingine. Yesu ni Mungu. Upatie na usomewe. Kwa huyu Yesu kabatizwa. Kwa huyu Yesu ni Mungu. Sasa hapa kuna kisungumkuti. Mkristo mmoja anaamini Yesu alibatizwa na Yohana. Mkristo mwingine anaamini Yesu ni Mungu. Sasa angalia hiyo picture, Mungu akibatizwa anatumbukizwa ndani ya maji, chumbulio, Mungu anatolewa. Kwa jina la Baba chumbulio, Mungu anatolewa. Sasa sijui itakuwa vipi. Hawa Wakristo wanatuonesha makubwa.
14 ngapi?
Na kwa pasta yule ambaye yuko pale Saidi, kabla hatujasahau, kwa yule mchungaji ambaye yuko pale na Biblia amesema Yesu ni mwana wa nani?
14 ngapi? Naam. Wa Mungu.
Sisi Waislamu tuna kibarua. Yule Yesu ni mwana wa Mungu, huyu ni Mungu, huyu kabatizwa. Hiyo dini yenu hiyo. Haya, msomee.
Anasema Yohana 1 kuendelea, 14 kuendelea. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa baba yangu.
Mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Aya.
Kwani umeenda? Sasa ukiendaga na kupatia zawadi. Amesema Yesu ni nani?
Mungu.
Hebu mpatie kitabu cha nini? Kitabu cha 6:12 Luka. Sikiliza hiyo ukitoroka.
Luka 6:12.
Huyo anakimbia.
Mitini hiyo.
Huyo.
Inasema hivi, ikawa siku zile aliondoka akakesha mlimani,
Ndio. Ikawa siku zile Yesu aliondoka akakesha mlimani.
au akaenda mlimani ili kuomba,
Akaenda mlimani ili kuomba.
akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Yesu alikesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Na huyu ambaye ameenda amesema Yesu ni Mungu. Sasa Yesu alikesha akiomba Mungu gani na yeye ndiye Mungu? Huu Kristo una matatizo sana. Niki kitu kama mfuate nini tarehe menya.
Haya, mchungaji ameingia kwa meza.
Amerudi naona ameinua mikono mpe. Pengine anataka kutuombea.
Haya, ama Muriithi, wache mchungaji aje katikati please.
Mchungaji amekuja bana na amekuja na Biblia zote.
Hawa ndio viongozi wetu, wacha ingie katikati. Haya, sawa.
Kidogo ni muogaoga kidogo.
Jambo la kwanza nikionyesha andiko, ningetahadharisha ule anajua Kristo ni mwokozi wa maisha yake, maana mafundisho iko hapa ni kumkasibu Kristo upate kuwa mwangalifu sana. Mimi nina uzoefu mkubwa kutangamana na Waislamu Isili Mombasa. Kulipopata kujiuliza, tunapokuwa hapa wanakufundisha jambo gani? Wanamkubali Kristo ama wanakuja kumkenjenjeli? Haya, hebu tusomewe waraka wa kwanza wa Yohana 5 aya yake ya 5.
Haya.
Maana andiko nasema ya kwamba Amwaminio Kristo yeye ndio ashindao ulimwengu.
Wacha usomewe alafu utapewa tafsiri.
Asiyemwamini Kristo ashindi ulimwengu kamwe.
Haya, isomwe. Wakristo mmetahadharishwa kwanza. Ya kwanza amewatahadharisha kwamba sisi ndio wapiga Kristo. Sasa nataka tukiendelea na yeye tutajua mpiga Kristo ni nani. Pole pole tu, hatuna haraka.
Waraka wa Yohana 5.
Augire ihenya rĩa mũthuri nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwengea. Pole pole. Twende teremka chini.
Alafu Isilia iko Mombasa.
Isiri ile haha.
Aha, Nairobi.
Anakwendaga Isiri na Mombasa, ina maana amekutana na nani?
Haya, tuendelee. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Ndio.
Isipokuwa ni yeye aaminiaye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Huyo ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Mpe mic.
Kuishasikia jambo hilo? Ni nani aushindao ulimwengu?
Ndio.
Ni yule aaminia kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, nayo ni andiko.
Anayesema hivyo ni nani?
Lakini maandiko tunaelewa Mkristo ya kwamba Biblia iliandikwa na watumishi wa Mungu wakipepewa na Roho Mtakatifu.
Walioongozwa Haya,
Tunaposoma waraka wa kwanza wa Peter. Kwa hivyo wewe kama si Mkristo, nothing you can teach me.
subiri kwanza. Mpe huyo maiki msomaji kabla aende, usitoroke wewe. Ametoa andiko la waraka wa Yohana. Msomaji, huyu Yohana ametoa wapi hayo?
Naam.
Kitabu cha Lili amesoma 8:14 Yohana. Huyo amekimbia mchungaji huyo
8:14 Yohana inasema hivi, 8:14, Yesu akajibu akawaambia,
Yohana. Ndio, ndio. Sikiliza, ukitoroka Yesu anajibu anasema,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi nikijishuhudia mwenyewe.
ushuhuda wangu ndiyo kweli,
Kwa hivyo ushuhuda wa Yesu ndio nini?
ukweli
Ametoa ushuhuda wa Yohana. Yohana anasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Tumuulize Yesu, kwa ushuhuda wako wewe Yesu ni nani? 10:45 Marko.
Marko 10:45.
Hiyo Yesu amesema ushuhuda wake ndio kweli, kumaanisha mtu mwingine akimshuhudia ni uongo, mpaka ajishuhudie mwenyewe.
Kwa maana
Yeye mwenyewe Yesu anasema kwa maana ndio
mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
bali. Kwa hivyo Yesu anajishuhudia kuwa mwana wa nani?
Wa Adamu,
Na hakuja kutumikiwa bali kufanya nini?
kutumika.
Tunafuata ushuhuda wa Yesu. Yesu ni mwana wa Adamu. Mlezi namuona bado ametulia, wachungaji wanakuja wakimwacha. Mpe maiki. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Haya, Wakristo wa kweli. Haya, hata huyu ni Mkristo. Huu Kristo una maneno. Bwana asifiwe. Aye, kabisa kabisa. Hebu nione Wakristo wa kweli pande hii. Kuna pande hii? Ah, kuna ule muoga muoga. Hebu nisalimie Mkristo. Nimejua wakati nimeona unainua mkono namna hii, nimejua kwanza wewe ni Mkristo wa kubahatisha. Ukiona mtu anainua mkono namna hii, hiyo ni ya kubahatisha bahatisha, hana ukweli ndani yake. Jisikie kidume. Leo ujaribu uende mahala uhubiri, uulize Waislamu wangapi wako hapa na wewe ni Mkristo, utashangaa. Tunainua mikono, kama una swali tunaingia juu ya meza, tunaangalia vitabu
Ninaenda Nyeri.
hadi kuitwa Nyeri.
Turudi kwa mada.
Haya, twende.
Haya, nataka tusomewe ndani ya Mathayo Mtakatifu 3:16.
Hiyo ndio nilikuwa nasubiri. Hilo andiko umelikwepa. Nadhani ulikuwa ukilitafuta sana. Hapo ndipo mwisho wa Mkristo kutaja mambo ya ubatizo. Hapo ndipo wanafikaga mwisho. Teremka chini.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio. Akamuona. Natazama. Ndio.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Nini? Nani? Ndio. Mpe.
Swali. Biblia inasema Yesu, unakubali hiyo kwanza?
Hiyo nakataa.
Unakataa na inasema Yesu akabatizwa na Yohana.
Ungeniuliza kwa nini?
Si lazima nikuulize kwa nini, kwa sababu hata si tumesikia, si kila mtu amesikia.
Unajua akusikia haimaanishi kama nimesikia lazima nikubali. Kuna sababu ambayo inafanya nikatae. Sababu yenyewe hicho hicho kitabu, msomaji, Mathayo 11:2. Sikiliza kidogo hapo.
Mathayo 11:2.
Nikikwambia nimekataa nina sababu bwana.
Mathayo 11:2 inasema hivi: na Yohana aliposikia huko gerezani,
Ndio. Sikiliza vizuri Mleithi, uelewe sababu yangu kukataa. Yohana aliposikia matendo yake Yesu akiwa huko gerezani, Yohana yuko gerezani, anasikia matendo ya Yesu, anabadilisha mikate 5 inakuwa 5,000, samaki 2 inakuwa 2,000, watu wanakula wanashiba. Aliposikia haya matendo ya Yesu Kristo,
alituma wanafunzi wake kumuuliza,
Yohana alituma wanafunzi wake. Yohana akiwa gerezani, wale wanafunzi wake waende waulize Yesu,
wewe ndiwe yule ajaye
wewe ndiye yule ajaye?
au tumtazamie mwingine?
Maiki Mleithi.
Kabla sijajibu hapo, hebu asome hapo 4.
Mleithi.
Hiyo hiyo tu ndio Yesu alimjibu, sio mimi nitajibu. Wenye Yesu alijibu hao wanafunzi ndio nataka isomwe hapo.
Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona, vipofu anapata kuona,
Mpe maiki. Kabisa, mimi hata sina matatizo. Kumbe Yohana yuko wapi?
Alikuwa gerezani
Akasikia matendo ya nani?
ya Yesu.
Akatuma wanafunzi wamuulize Yesu kama yeye ndiye anafanya nini?
Ama ni yeye anabatizana ama ni
Kama yeye ndiye anafanya nini?
yeye alikuwa ametabiriwa akuje
Ama wasubiri nini?
mwingine.
Wameonana hapo.
Hapo kuna
Asubiri kwanza. According to that question, wameonana Yesu na Yohana.
ya nani na nani? Huyu ako gerezani. Kama leo ulikuwa na mada, si ndio?
Very good. Subiri. Alikuwa gerezani, akasikia matendo ya Yesu, akatumana Yesu aulizwe kama yeye ndiye anakuja ama watizamie mwingine.
Ya.
Ina maana Yohana na Yesu kwanza hawajafanya nini?
Walikuwa wameonana. Swali ni kweli kuuliza?
Subiri, kwa mtu msomi, according to that question, hapo kuna kujuana.
Swali iko hapa.
Somebody intelligent.
Hebu nikuulize tu. Na ukubali kuulizwa.
Hebu
Leo ulikuwa ukuje mada, si ndio? Tuseme pengine mtu hakuwa amekuja lakini nasikia watu wanaongea, anaweza uliza ni Muriithi wamekuja na ule nini? Unaitwa nani? Nikumbushe jina.
Yusuf.
Na Yusuf.
Sasa sikiliza. Hapa Yesu mwenyewe anatumana kulingana na wewe ambaye umemalizia vizuri. Yohana akaambiwe kwamba kweli ni Yesu, kwa sababu vipofu wanafanya nini na viwete wanafanya nini?
Wanaona. Wanatembea.
Ina maana Yohana na Yesu hapa hawajafanya nini?
Alikuwa anauliza ama ni yeye? Angekuwa
Na unaweza uliza kama ni yeye na wewe mumeonana.
unaweza uliza kwa sababu alikuwa amefungwa gerezani.
No ulie kane Muriithi uroria subiri kwanza.
No ulie.
Muriithi nĩ tuonanĩte. No njũrie kana nĩwe ũrĩa ahana nĩ tuonanĩte.
Ta rĩu nĩngũrĩtie kana nĩ ũroka tondũ irora na kanjũ na ndigũkuonete wega. Ndona we ũhete kĩongo. Leo nimeuliza.
Muriithi, sikiliza.
Yeah.
Hapo hakuna shortcut.
Ndio nasema alikuwa angejuaje akiwa gerezani?
Hangejua kwamba ni nani.
Angejua ama ni Yesu ako huko.
Anauliza ama watazamie nini?
Na ndiposa alituma
Subiri. Andiko nasema ama watazamie nini?
mwingine.
Ina maana ikiwa ni kutazamia mwingine, ina maana hawajafanya nini? Unajua kama angekuwa kweli maana hii swali ama tutizamie mwingine, ina maana kama huyo sio Yesu, kuna mwingine anafanya nini?
Unajua yeye ndiye alikuwa
Kama huyo sio Yesu, kuna mwingine anafanya nini?
anakuja.
Ina maana kama kuna mwingine anakuja, ina maana huyu Yohana hawajaonana na nani?
Hawa si ati wako wameonana.
Mpe huyo maiki. Unajua, subiri kwanza.
Ngoja kidogo. Sasa unajua unaeleza wewe, lakini nikienda kueleza unasema mpe hiyo mic. Kwani nitaelezea wapi? Nataka kusema hivi. Wewe ukiwa gerezani hata pale kwa post, usikie hapa kuna mada. Si unaweza tumana utume mtu mwambie hebu ende uangalie hiyo mada, ama ni wale watu walikuwa jana wanaendeleza.
Ah, Unajua hiyo
Ama ni wengine wamekuja?
sikiliza. Ama ni wengine wamekuja, ina maana haujaonana na wale.
Kwa sababu wako gerezani.
Very good. Ina maana Yohana hajaonana na nani?
Kwanza Yohana alienda gerezani kwa sababu ya nini?
Subiri, sababu mimi siko kwa sababu iliyompeleka Yohana.
Kwa sababu tu ya hiyo injili yenye Yesu alikuwa anaeneza.
Subiri, subiri.
Yeah.
Ukiniuliza Yohana alienda gerezani sababu ya nini, unachipua lingine. Mpewe maiki 2:13 kitabu cha Mathayo.
Kwanza tumalize hapo.
Tuko kwa hilo hilo. Alienda kwa sababu ya nini? Wewe ndio umeuliza. Mpewe maiki.
Naelewa mimi.
Mpe maiki. Mpe maiki. 2:13 Mathayo.
2:13 Mathayo.
Na kurejesha pale pale. Hakuna kukwepa.
2:13 Mathayo mtakatifu.
Ndio. Ehe.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema,
Ndio. Tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema,
umchukue mtoto na mama yake,
umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri.
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Yesu alipozaliwa, kuna jamaa kwa jina la Herode alikuwa anatafuta Yesu ili amfanye nini?
Na hiyo naelewa. Amue.
Tuko pamoja? Na Herode ndiye aliyemtupa nani gerezani na akamuua nani?
Yohana. Yohana bado.
Wapi?
Si yuko tu gerezani.
Huko gerezani, si ndio? Na hili andiko linatuonesha Yesu alipozaliwa ilibidi wakimbilie Misri wasiuliwe na nani?
Na Herode.
Mpe huyo maiki 2:19.
Sasa we
Tunamaliza andiko, tunamaliza, nikupe nafasi. 2:19. Sikiliza vitu sasa.
2:19.
Kitabu cha Mathayo.
Haya, 2:19 Mathayo. Hata alipofariki Herode,
Mpe maiki. Herode amefanya nini?
alifariki.
Mpe maiki, teremka chini, maliza andiko.
Alafu naomba anasoma kwa sababu kila
Anamaliza andiko alafu uendelee. Mimi nakupa nafasi tukimaliza ili andiko.
atazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri,
Kumbe alipofariki Herode, malaika wa Mungu alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye,
Ondoka mchukue mtoto na mamae.
ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Ndio. Mpe maiki. Herode alipokufa, Yesu anarudi wapi? Herode alipokufa, Yesu na Yusufu na Mariamu wanarudi wapi?
arejelee, kwa sababu nilikuwa naangalia Biblia.
Matatizo ndiyo hayo.
Si matatizo.
Rudia andiko.
Unajua siwezi jifanya nilikuwa nasikiza. Yeah.
Isomwe. Hapo kuna Mkristo ndugu yako yuko hapo pia.
Hao wako watano.
Najua ni ndugu yake, si amesema Mkristo?
Akasema, ondoka mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana amekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Ndio. Ndio. Mpe. Waliotafuta roho ya mtoto wamefanya nini?
Wameaga.
Ambao ni nani?
Wamekufa. Alikuwa Herode.
Na Herode alimuua nani?
Alikuwa ameua Yohana.
Na yeye amefanya nini?
Amekufa.
Na Yesu bado ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Hapo bado ni nani?
Ni mtoto, bado ni mtoto.
Sasa ni Yohana yupi ambaye alikuwa alimbatiza Yesu na aliyakuwa Yohana aliuliwa na Herode, Herode akafa, ndio Yesu akaingia kule. Na wakati Yesu anarudi Israeli, hakuna mtawala ambaye anaitwa Herode alikuwa kitawala. Aliyetawala aliitwa nani? Maliza andiko. Ndio usije ukasema wale wanatawala huko wanaitwa Herode wote. Maliza andiko tuone kama aliitwa Herode.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye,
Aliondoka akamchukua mtoto na mamaye,
akafika nchi ya Israeli.
akafika nchi ya Israeli,
Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahala pa Herode,
anamiliki mpe. Aliyechukua mamlaka alikuwa anaitwa nani? Arkelao, sio Herode tena. So Herode amemuua Yohana, yeye Herode amekufa, Yesu bado mtoto. Sasa hii ya 3:16 ni Yohana gani huyu anambatiza Yesu? Ndio nilikwambia niko na shaka. Nadhani umeelewa shaka yangu sasa. Umenielewa elewa. Unajua unapomwambia Na shaka anaweza shindwa hii shaka vipi na hili andiko limesema hivi. Sasa shaka ni kwamba Yesu bado ni katoto tena, na Herode amekufa, Yohana amekufa. Sasa nashangaa Yesu amebatizwa na nani?
Ningeomba hiyo shaka nikuondolee leo. Ndani ya Kolosai 3.
Haya, ananitoa shaka na Paulo wa Kolosai.
Wakolosai
Yaani Paulo anitoe shaka mimi, na yeye mwenyewe ndiye mwenye mashaka.
3
Alafu huyu sijamuonesha kwamba mimi hujibatiza ili tumalize hii baada ya ubatizo. Wewe uliona pastor anaenda mbio, unaona kama ni mchezo.
3:10. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myahudi, Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala mungwana, bali Kristo ni yote katika yote.
Wala ama ndio. Ndio.
Na nipatie moja.
Imesomwa
Moja tena.
hapo kibarua, si mchezo. Alitoe shaka na Wakolosai huyu. Anaangalia, hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Wapo. Hebu nisalimie bana. Hao Wakristo wa kweli wako bana. Habari brother? Hebu karibu, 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 karibu. Enda uwasalimie. Enda uwasalimie wale bana. Nenda upewe mic ulieleze vizuri. Karibu tu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Sasa Mũrĩithi ndiye Wanyeri na haogopi. Na unajua sisi watu wa Nyeri vile tunaudagwa. Weka hapo bana. Ikiwa huyu ni Wanyeri na haogopi anakaa pale. Karibu. Ndio nasemaga watu wa Nyeri wanaambiago ni waoga lakini ni wanaume. Si unamuona yule? Wale wanaoitaka waoga ndio waoga. Si unamuona huyo? Hawezi karibia pale. Msomaji, kuna mwenye swali ama angependa kuwa Muislamu? Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Kuna mtu ako na swali? Iko swali? Nani? Karibu, karibu, karibu. Karibu ulize. Karibu ulize swali. Hapo hapana, nenda uchukue mic pale ulize swali. Muriithi saa hii hapa na mashaka mingi sana.
Hawezi enda hospitali utibiwe huko nje, mpaka uingie kwa daktari.
Ndio sindano ikiingia inaingia vizuri.
Uje hapa nikuandikishe kwanza. Haya.
Mkaribishe.
Karibu sana.
Ikarade.
Kaa chini, sio na wasiwasi.
Kaa chini bana. Pepinyo Martin.
Chukua
Kaa tu swali, swali tutaogopaje swali? Unajua sio kwamba ukiuliza swali tuna haki ya kujibu ama kutojibu. Sasa tutaogopaje? Habari brother.
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf.
Mimi naitwa Evans.
Unaitwa Evans. Mimi ni Muislamu, nampenda Yesu sana.
Mimi ni Mkristo.
Yesu alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Ehe, swali lako?
Swali langu ni hili.
Ndio.
Nimeona, asante, nimeona mnaelewa Biblia, pia mnaelewa Korani.
Ehe. Ndio.
Lakini katika Biblia mumeongelea Yohana mmoja. Sasa nataka niwaulize, sababu nimeona mnaelewa Biblia. Yohana katika Biblia ni mmoja ama kuna Yohana mwingine mnajua? Kama hamjui niwaambie.
Mpe huyo mic. Anauliza Yohana katika Biblia ni mmoja ama kuna Yohana mwingine tunajua? Kwanza Yohana tuliyekuwa tunaongelea hapa ni Yohana Mbatizaji na ndiye kafa gerezani. Yohana yule mwingine tunamjua ni yupi? 12 Mathayo.
12 Mathayo.
Mathayo. Ndio.
12 Mathayo.
Sikiliza mwingine huyo.
12 Mathayo.
Ndio.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Majina ya wanafunzi 12 wa Yesu ni haya.
Wa kwanza Simoni aitwaye Petero,
Wanafunzi wa kwanza anaitwa Simioni Petro, wa pili
na Andrea nduguye Yakobo, Yakobo wa Zebedayo,
Yakobo Zebedayo.
Na Yohana nduguye.
So katika wanafunzi wa Yesu kuna madugu wawili wawili. Kuna Yakobo wa Zebedayo na Yohana ndugu yake. Kwa hivyo katika wanafunzi wa Yesu pia kulikuwa na Yohana. Na Yohana alikuwa hai mpaka Yesu alipoondoka mbinguni. Yule Yohana tulikuwa tunazungumzia hapa ni mbatizaji, ndiye kauliwa. Lakini Yohana kuna mwingine ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Mpe maiki.
Sababu umenijibu vizuri. Nataka uniambie ni Yohana mugani aliandika Revelation, Ufunuo.
Huyu ni Yohana wa Zebedayo akiwa katika kisima kinachoitwa Patmo, mwanafunzi wa Yesu, ndiye kaandika kitabu cha Ufunuo Yohana. Anaitwa Yohana wa Zebedayo.
Na huyu Yohana alikuwa wakati wa kuzaliwa kwa Yesu.
Huyo Yohana si ni mwanafunzi wa Yesu, ni katika wanafunzi 12. Si ndiye yule ambaye baba yao aliomba mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Yesu akasema sina mamlaka ya kuwapa, lakini kikombe nitakacho kinywea watakinywea. Ndiye huyu Yohana wa Zebedayo, mwanafunzi wa Yesu.
Asante kwa sababu unanieleza vizuri na pengine nitakuelewa.
Ndio.
Sasa nataka uniambie kati ya Yohana ambaye aliuawa gerezani na Yohana ambaye aliandika Revelation, ni Yohana nani alizaliwa na Elizabeth?
Ndio. Yohana mwenye kuzaliwa na Elizabeth. Huyu ni Yohana ambaye ni Yohana Mbatizaji, ambaye ni kazi ya Bwana Yesu. Ndiye alizaliwa na Elizabeth. Yohana Mbatizaji ndiye mtoto wa Nabii Zakaria.
Huyo ndiye mbatizaji.
Mtoto wa Zakaria.
Okay, ninaelekea kuelewa.
Naona utaelewa tu.
Naelekea kuelewa.
Utaelewa.
Wacha sasa swali la mwisho nirudishe kwa wachambuzi.
Haina shida.
Na tusiongelee Biblia peke yake, pia na Korani.
Sawa. Ningependa sana kwanza Qur'ani, ndio lengo langu.
Korani inatambua Yesu
Mpe huyo maiki. Msomaji.
Mwalimu.
Sasa ndio unakuja. Sio unakuja, oh, ninyi Waislamu mnahubiri Biblia tu. Kwa nini hamhubiri Qur'ani yenu? Kuna mtu amekuzuia. Tunapenda sana kuulizwa maswali ya Qur'ani. Anauliza, ninyi Waislamu katika Qur'ani yenu mnaamini Yesu? 3:45 Qur'ani.
3:45 Qur'ani inasema hivi,
Ndio. Hiyo inakuwa inatosha. Japokuwa teremka chini.
3:45.
3:45 Al-Karim.
Kumbukeni aliposema malaika,
Mwenyezi Mungu anatukumbusha waliposema malaika wanazungumza na Mariam mama yake Yesu.
"Ee Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mwanaume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa,
bali huyu mtoto hadi tamko la Mwenyezi Mungu la kukwambia Mariamu zaa,
ukazaa pasi na kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa na mwanamume yoyote.
Jina lake ni Masihi Isa
Jina la mtoto ni Masihi, Christ, Messiah, Masihi. Hilo ni jina moja, the anointed one. Jina lake ni Masihi Isa,
mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera,
mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
na nani mpe. Umesikia Qur'ani inaonyesha kwamba tunaamini nani?
kabisa ndugu. Yesu.
Swali lingine.
Sasa kati ya Yesu, Yesu ameelezewa hapa vizuri. Ameitwa Masia. Maana ya Masia kombozi.
The anointed one. Hiyo ni nyingine.
Hivyo ndivyo ninajua mimi.
Hiyo hii kujua kwako wewe. Hakuna shida, hiyo ni ya kwako, lakini ya kwa Biblia nyingine.
Haya. Hivyo ndivyo ninajua. Pengine utaniondoa kwa hiyo kujua kutumia Biblia ama hata Korani.
Nitakuondoa tu. Maliza.
Haya. Sasa huyu Masia amekuwa anointed na amekuwa anointed na Mungu.
Ndio.
Allah. Si ni Kweli ameanointiwa na nani?
Yaani anaitwa anointed one, wote wanaanointiwa na Mungu.
Asante.
Ndio.
Nionyeshe pia mahali Muhammad ameanointiwa.
Subiri msomaji, chukua mic. Kwanza amesema maana ya huyu Mesaya ni mkombozi. Sasa kwanza nataka nikutoe kwanza, si mkombozi wako, hana habari na wewe na habari ya kukujua hana, na mpango wa kuwepo kwamba mtajuana hakuna. Kwa nini? 5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 Matendo ni ya Mitume.
Ndiyo,
5:31.
Matendo ya Mitume.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyu ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi,
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba
awape Waisraeli toba.
na msamaha wa dhambi.
Mpe maiki. Kwanza Yesu ni mkombozi kama ulivyosema, na mwenye kusamehea kila nani?
Amejibu
Imesema kila nani?
Waisraeli.
Na wewe ni nani?
Mimi ni Muisraeli kiroho.
Aya.
Hivyo okay, mimi kwa nini naitwa Mkristo?
Huyo ana kati ya huku.
Okay.
Lakini unaona kwamba budget Kenya inafanywa, lakini bado tunalia shida ya unga. Ikiwa watu wa nchi nyingine wanakaa huku, tutapataje kukula vizuri?
Nataka nikuulize swali hapo. Ulikubali mimi ni Mkristo?
Kabisa.
Kwa nini ninajiita Mkristo?
Wewe si ndio utatuambia kwa nini unajiita Mkristo? Si wewe ndio unajiita?
Ninajiita Mkristo sababu ninaamini katika Kristo.
Andiko.
Mkristo inatokana na Kristo.
Andiko. Hiyo ni statement.
Wafuasi wa mtu ama wa chama fulani
Mbona sisi tunafuata Muhammad na hatuitwi Muhammad?
hiyo
Hiyo weka kando. Una andiko linasema mfuasi wa Yesu anaitwa Mkristo, ulibatiza? Kabla ufikirie hiyo, wacha nikuoneshe Muhammad 7, msomaji Qur'ani.
akianointiwa na Mungu, ala
Mpe huyo mic, mpe mic huyo. Unajua hata ya Yesu haikusema kwamba haikusema anaanoitiwa, ameitwa tu Christ ama Messiah. Mpe mic kwanza. What is the meaning of the word Messiah?
Mesia ni mkombozi.
Mpe huyo mic msomaji, chukua hiyo King James Version ukurasa 282. Angalia katika Samueli wa kwanza 2:10 chini inasema Kristo ni nani?
Nishafika. Inasema neno hili Masihi,
Sikiliza sasa, ndio leo ujue Muhammad ni anointed one. Hiyo hii anointed one hata isikusumbue. Hata Uhuru Kenyatta ni hivyo hivyo, si alikuwa pale Kasarani. Ya Raila sijajua maana naye alikuwa hapa. Hiyo ni siasa. Teremka chini.
neno hili Masihi
Neno hili basi hii
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta.
ili awe mfalme
Kwanza, mfalme anaweza kuitwa Mesia. Mfalme anaweza kuitwa Kristo. Mfalme yeyote, kwa sababu lazima aanoitiwe. Hakuna mfalme ambaye huwa hajapoitiwa na Mungu, awe mbaya ama mzuri, ufalme unapeanagwa na Mungu. Teremka chini.
au kuhani
Au kuhani, kuhani anaweza itwa Kristo ama anointed one.
au nabii.
Nabii anaweza kuitwa anointed one. Tafsiri nyingine ya neno Masihi pia anaweza kuitwa nabii yoyote, anaweza kuitwa Masihi.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani. Kwa hivyo nabii anaweza itwa nani?
Kristo kwa Kiyunani.
Kwa Muhammad ni nabii ama sio nabii? Msomaji, Qur'ani sura ya 29 aya 48 ama 48 29.
Mwalimu, 48:29 inasema
Ndio. Naona masaa ni 29 muhimu hapo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ndio.
Na wenye kuhurumiana wao kwa wao, utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Ndio. Aha. Mpe mic. Qur'ani inasema Muhammad ni nani?
Sikuelewa vizuri, wacha niendelee.
Hebu rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe. Qur'ani inasema Muhammad ni nani?
Mtume kulingana na Korani,
Na tafsiri ya neno Masihi tumeambiwa inaweza kuwa nani?
Masihi ni anointed
Ili awe nani?
mfalme.
Na nani? Sio mfalme tu, kuhani pia na nabii. Na Muhammad ni nabii wa nani? Imesema ni mtume wa nani?
Kulingana na Korani ni mtu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka awe kulingana na nini?
Unajua tunasoma Biblia tukisoma Korani, na hizi mbili kuna mahali zinakubaliana, kuna mahali zinatofautiana.
Ndio. Hebu muoneshe Muhammad katika Biblia.
Hiyo ni kweli.
Ndio.
Sasa nataka unionyeshe, juu tumesoma Biblia, Yesu ni anointed one, pia
Unajua kuna kitu moja, sijui kama ni Kiswahili ama ni nini. Nimekupatia tafsiri. Unajua kuna lugha, ni hapa ni tafsiri ya lugha. Tafsiri ya neno Masihi. Tunaambiwa ni mtu ambaye amepakwa mafuta ili awe kuhani au nabii. Nabii anaweza kuitwa Masihi, na Muhammad ni nabii. Na ndio unakuta mitume hata Daudi aliitwa Masihi na wafalme. Nikakwambia wacha sasa Muhammad, hata Uhuru Kenyatta ni Masihi. Kwa sababu ni nani?
ni mfalme wa Kenya.
Ndivyo hivyo. That is not a big deal.
Unajua
Hiyo sio jambo kubwa, sio jambo la
jambo kubwa inakuja hapa hivi. Tunataka tujue Kristo kabisa, tumuelewe ni Yesu huyu anaitwa Kristo ni nani? Na pia ngoja, na pia tuelewe Muhammad ambaye ni nabii pia wa Mungu.
Mpe huyo mic.
Tuelewe ni aje ako nabii wa Mungu.
Mpe huyo mic.
Ujui leo unaweza hapa watu wakwe Waislamu.
Mimi sigeuzi. Langu ni kufikisha ujumbe wa kugeuka ni yeye mwenyewe aongozwe na Mungu.
Asante.
Mambo ya kugeuza hiyo sio kazi yangu. Wa ma alaina ila albalagh. Juu yangu ni kufikisha ujumbe.
Sawa. Kuna kitu moja mimi kama mimi tu as a person ningependa nijue kati ya Muhammad, sababu Yesu nimemuelewa ni anointed one of God.
Mimi nimekueleza Yesu na anointed one, hiyo nimekueleza sio lazima uwe nabii. Hata mfalme anaitwa hivyo hivyo, hata akiwa mbaya ama mzuri, sio lazima kuitwa anointed one is not a big deal, kwa sababu hata Esau alikuwa ni anointed one, hata Daudi, hata Goliatho alikuwa ameappointiwa na Mungu, lakini baadaye akaharibu, akaanointiwa Daudi. So kuanointiwa is not a big deal. Mungu anaweza kukuanoint ukiwa mzuri ama ukiwa mbaya. So that does not prove anything. Patia huyo mic kidogo.
Hilo ndio lilikuwa swali yangu la mwisho, ndio wengine pia pengine wachangie, mwenye atataka kuchangia wacha waendelee.
Patia huyo mgeni mheshimiwa. Mgeni mheshimiwa huyu mgeni.
Ngoja kidogo.
Mgeni njoo mwenyeji apone.
Sawa.
Time ndio baya, wacha tuchukue hii kidogo.
Naomba kidogo mimi kwa sababu ni time.
Time ndio hairuhusu.
Nilikuwa nataka kutoa andiko moja linadhihirisha kuwa Yesu hata alikuja kwa sababu ya maji, na ulikuwa umesema lazima tubatizwe sijui na nini, lakini hata Yesu ndani ya Injili ya Yohana 5, hebu tusomewe.
Yohana 5, uko kwa ubatizo. Mimi nitakusindikisha na moja ukienda Nyeri.
Tulikuwa ubatizoni, sasa wakaleta ingine ni saba tu, lazima kila mtu apokee hata
Lelo. Na hao wasilimu wapate buibui.
Huyo ni anti yangu kwanza.
Ushindwe katika jina langu. Ananiangalia vibaya. Ushindwe katika jina langu. Riverside.
Hai.
Teremka chini.
Waraka wa Yohana,
Aha.
haina shida. Waraka wa Yohana 5 ngapi? 5:1.
Wakati ndio kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Aha. Aha. Aya.
Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake.
Aha. Aha. Aha.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Pati. Mpe mic.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Aha. Aha. Ndio.
Hiyo imani yetu.
Aya.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Patie mic. Aha.
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Mpe mic.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo.
Alikuja kwa maji na damu.
Anayetueleza hayo maneno ni nani?
Ni Yohana.
Patie huyo mic.
Ngoja kwanza. Tumeambiwa alikuja kwa nini? Kwa maji na damu.
Na damu.
Wacha kwanza amalizie, alafu ndio ingie hapo unataka. Pia hata mimi sasa ni mimi, wacha kwanza.
Mpe mic. Haya, msomaji. Na huku sijui uliangalilia ile ni Yohana 10:32 walipojua ujasiri wa Petro na Yohana.
Walipojua ujasiri. Haya, ndio namalizia. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Maana kuna wangapi?
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho, maji na damu. Na
Hapa duniani wako watatu washuhudiao, roho na maji na damu.
Ndio.
Kwa hivyo lazima maji ikuwe pale ishuhudie na wewe ubatizwe na ile maji.
Mpe huyo maiki sasa.
Kwanza umekubali hiyo.
Ndio najibu sasa. Mpe maiki msomaji 10:32 kama sikosei, ama si utaniambia.
10:32. Ngoja mwalimu tuangalie.
Walipoona ujasiri.
Kitambo hiyo. Natazama bado.
39
39. Nasi tu mashahidi.
ile ni ile gapi? Nilalitoka.
Ngoja mwalimu.
Ile 13 nimepata Roho ameshuka.
Aya, basi 4:16 Matendo ya Mitume.
Ameshuka kutoka mbinguni. Ndio.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Yohana ametueleza lazima tuamini Yesu ni nani
ni mwana wa Mungu.
na tuzaliwe mara ya ngapi?
Ya pili,
Sasa walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa,
tena kumbe Petro na Yohana hawana elimu, hawana nini, na ndio wanatuambia Yesu ni mwana wa nani, na ndio wanatuambia mambo ya kuzaliwa mara ya ngapi.
hawana maarifa ati wa Mungu. Ya pili,
Ina maana hatufai kuwafuata, maana hawana nini.
hawajasoma, hawana maarifa.
Na pia patia mgeni hapo, mgeni time ndio mbaya, patia mgeni.
Wacha tuchukue mgeni kidogo. Naye ulize swali moja.
Mimi nataka kwenda, naenda mbali, patia mgeni, patia mgeni, patia mgeni please.
Please.
Habari brother.
Salama sana.
Nafasi ni yako, unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Moses.
Yeah.
Muislamu.
Kristo.
Swali?
Swali ni Quran inamtambua Yesu ni Masihi.
Ndio.
Sasa mimi nataka kujua kwa Biblia kama kuna mahali imetaja Nabii Muhammad.
Haya, mpe. Msomaji, harakisha sana. Muoneshe katika Biblia, tena Biblia ya Afrika, African Bible.
Yake yani, yao yani.
Ya huku ya watu weusi weusi.
Watu weusi weusi.
Unajua kuna Amplified Bible, kuna American Bible, ziko nyingi. Kuna Jerusalem Bible. Sasa kuna nyingine ya sisi watu weusi, African Bible inauzwa Holy Family Basilica Nairobi. Inamtambua Muhammad, dereva chini.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Uislamu, neno la Kiarabu, ila ni Biblia nasoma.
Ndio hiyo mwalimu, hata ndio hii hapa. Biblia ya Kiafrika.
Teremka chini.
Mwalimu ameshtuka. Inasema imani ya kidini ya Waislamu inayojumuisha imani katika Allah.
Inayo
Tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
yani ndio.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume
Ndio. Na nani? Nani?
nabii wa Kiarabu Muhammad.
Ndio. Jina lake laitwa nani?
Malizia hapo sasa.
Isaya 21:13.
Hiyo Biblia inasema kwamba kuna wewe nabii wa Ufunuo.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Kumbe Biblia inasema kwamba kuna mtume anafunuliwa wapi?
Arabuni
Biblia ya Kiafrika ikatuambia anaitwa nani?
anaitwa Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Kesho. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajulishe kila muridi haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata.
Amin.
Aoneshe kila muridi batili kuwa ni batili wakaweza kuepuka.
Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu amuongoze muridi awe Muislamu.
Amin.
Kama ako na bibi moja apate ya pili, kama ako na wa pili apate watatu, kama ako na watatu apate wa nne, asipishe kwa vijirani akakatakatwa akachinjwa ati anaomba chumvi.
Kabisa. Amin. Hapo anasikia raha. Amin.
Tunaiombea nchi yetu ya Kenya amani.
Amin.
Wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee, wale hawana kazi Mwenyezi Mungu awape, na atuzidishie elimu na ujuzi wa kulingania hawa watu katika dini ya Allah.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyu bihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupatane kesho Mungu akipenda. Kesho tunatamatisha hapa, alafu Wednesday tupatane Malema pale karibu na msikiti. Lakini kesho tutaanza baada ya kanisa tu, wakimaliza kanisa na sisi tutaanza masaa ya saa 10, saa 10 hivi Mungu akipenda. Mureithi uradi yenyewe.
Nataka kuongea kidogo.
Haya.
Ningeomba hata kama si sahi, tutapanga mimi nikuje na wahubiri, ikuwe ni mada sawa sasa.
Debate.
Tukae hapa mzuri.
Wednesday hauwezi tuifanyie Malema.
Sina kwambia leo naenda Nyeri kwanza.
Utarudi lini?
Tutafanya hivi, nitachukua na contact zako, tutakuja hapa hapa.
Nilikuwa nataka Wednesday tukutane Malema, tufanye Wednesday kutoka Wednesday.
Ndio sasa unajua sasa tutapanga siku nyingine, sio Wednesday, kwa sababu unajua kila mtu ako na mipango yake.
Ukweli.
Tutakuja mahala hapa hapa ndiposa tukuje tuzame mzuri. Unajua sasa mimi nilikuwa nimetembea kwenu na unaweza wekewa maji nusu, unawekewa kidogo, kwa sababu unaulizwa swali kwa sababu kanda yako unataka ndiposa uzie wale watu wengine, unakosa kunipea nafasi ya kuuliza ama kujibu.
Ndio.
Lakini nimeshukuru sana. Na Wakristo msibabaike ama mkufe roho, mkae bado mkijua Yesu bado ako saidi yetu.
Msikufe roho.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Msijali, Yesu ako saidi yetu. Haleluya. Mimi najua tukikuja hapa hawa tutawabatiza hawa. Hawa tutawabatiza in the name of Jesus Christ.
Haya.
Tutawabatiza.
Sawa, tumekuelewa.
Na ni venye ninaenda. Lakini nimeshukuru sana na mimi nawapenda na sina ubaya na mtu.
Unapitia njia gani saa hii? Unaenda hivi?
Nitapita hivi. Ulikuwa unataka ni kubebe
Mimi nataka kubebwa niwekwe hapa Malema.
Naweza kuweka, hakuna shida.
Haya, twende basi, twende tu.
Ni sawa sawa. Haya. Mungu awabariki na bado muendelee, lakini msikemee wa Kristo kwa sababu mko njiani mkija.